Hawa watu ambao nimesema tayari wawili nimeanza kuwa na majina yao na kwamba wanachochea, wanatoa taarifa za kupotosha, wengine ni wasomi kabisa, unaona kabisa wana elimu ya kutosha, wanaheshimika kwenye jamii, lakini na wengine wamesomea mambo haya haya pia ya kujua sheria hizi na nini, lakini from nowhere tu mtu anaanza kupotosha. Sasa kwa kuwa mimi nimewahi kuua nyoka anayetoka shimoni, huwezi ukaona tu nyoka anaanza kutoa kichwa shimoni alafu ukamvamia kumuua. Wewe unasubiri anatoka nyoka mzima, pale ndipo unaweza hata ukajua huyu nyoka ni nyoka kweli mwenye sumu au ni nyoka aina gani. Kuna vinyoka vingine kwetu kule huwa havina sumu, unaweza hata ukakaacha tu hata ndani ya nyumba kakaingia. Kwa hiyo lazima nitulie nione huyu nyoka ameanza kutoka shimoni huyu ni wa aina gani? Ama ni yeye tu au ni kikundi cha watu? Alafu sasa tuone nini cha kufanya, kwa sababu mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi siwezi kuruhusu hata siku moja baadhi ya wenzetu wanatoa maneno ambayo yanalenga kuchochea. Kwa hiyo hawa nimesema bayana, nimeanza kuwaorodhesha, na pengine na wao watumie fursa hii wajitafakari, huko shimoni wasitoke, wajitafakari. Umesema swala la Lugumi kwamba asipopatikana, mimi nafikiri tusifike huko. Lugumi ni Mtanzania. Fanya najua ni kazi ambazo zinawaudhi baadhi yetu ambao si wema. Sasa zinapowaudhi na wao wanatafuta namna ya kupambana na mimi, kwa njia mbalimbali. Wako ambao nikitoa matamko, nikitoa maagizo, nikitoa kauli, wengine huko wananchi huko wanaanza kuzipotosha na kwa sababu mimi wananiona ni waziri, wananiona ni raia, wengine wananiona kama sina mamlaka hivi juu ya vyombo hivi vya ulinzi na usalama, maofisa wana vyeo, wananiona mimi sasa ni kama mtu tu ambako hakana chochote. Sasa wapo hao wa Tanzania ambao wameanza kujitokeza, wengine kupitia vyombo vyetu hivi vya habari kujaribu kusema sema. Kwa hiyo watakapoendelea katika upotoshaji huo na kutaka kuwajengea imani pengine vyombo ambavyo navisimamia kwa kupotoshwa potoshwa hivyo, matokeo yake wanalenga nini? Wanalenga mimi kutovisimamia vyombo hivyo. Wanaona mimi ni mamlaka nilionayo, nikiendelea kuvisimamia vinagusa maslahi yao. Wanataka kunitenganisha navyo, wanataka kuniachanisha navyo. Nataka niwahakikishie Watanzania, tangu tarehe 2 mwezi huu rais aliponiteua na kuniapisha, niliapa na kwamba vyombo hivi vya ulinzi na usalama nitavisimamia na navisimamia vizuri, na wao wanajua tunafanya kazi vizuri, na wao wanajua na mamlaka ya kuwasimamia wanajua. Sasa hawa wachokonozi hawa wanaotaka kujiibua.